Majuto, kwani vipi mwenzetu? Leo hatuendi kwenye ajira? Manake ninavyokujua na hiyo ajira, wala hata usingekaa hapo ukawa unashangaa shangaa. Eh? Au duka mwenzetu leo linatembea, limeama? Kwa sababu tujue sio kawaida yako wewe kukaa tu, yaani umekaa nyumbani hivyo tu. Kuna nini kinaendelea? Au umeshafilisi hilo duka na hao wanawake zako ambao wanakuja dukani na kuweza kuwapatia vitu, lakini sio mimi si kitu.
Si kitu, si kitu mke wangu. Tuende kwenye ajira gani? Eh? Yaani sasa hivi biashara imekuwa mbaya. Yaani kila wakati nikijaribu kuweza kuweka mambo vizuri, ndo naona mambo yanazidi kuporomoka. Majuto, najaribu hapa na pale, biashara imekuwa mbaya. Yaani kama yule mwanamke ameniwekea kizizi, inabidi nikae na kutafakari na iendeshaje ile biashara. Yaani ni kama ameiba wateja wote wote kabisa.
Majuto, mume wangu, wewe si ndio ulikuwa unasema kwamba oh, biashara haiwezi kushuka, biashara haiwezi kuwa mbaya, biashara sijui nini. Wewe ni kingunge wa biashara. Leo hii unalalamika kwamba umeibiwa wateja. Ni wateja gani hao umeibiwa? Hebu amka hapo, nenda kwenye hicho kiduka bwana, tusije tukakosa hata chakula huku nyumbani. Na unajua hakuna mtu yoyote Majuto ambaye anaweza kutusaidia sisi, zaidi sana ni kutusengenya na kutusimanga.
Kumbe si kitu, wewe unaogopa njaa eh? Kumbe unaogopa njaa, lakini huwa unajidai ni jeuri, unavimbisha mashavu na kupandisha hicho kifua hapo juu. Wakati mwingine kujidai kama vile ni mtu ambaye anaelewa sana vitu anavyovifanya. Kumbe wakati mwingine unafanya mambo ya kitoto, mambo ya ujinga. Yaani hata mtu mwenye akili timamu akiyafikiria anaona kabisa huyu mwanamke kichwa chake sio kizuri.
Hivi Majuto, aliyekupa nafasi ya kuweza kunitukana ni nani? Tusije tukageuza wapa uwanja wa vita sasa hivi. Hebu niwache bwana.
Yaani Rozi, sijui sisi tunaonekanaje. Ni kituko. Sisi pamoja na mama yetu ni kituko. Hebu angalia mjomba alivyokuwa anaongea kwa uchungu. Mama yetu yuko wapi? Amejifungia ndani na kujificha. Yaani ametuacha sisi kule tukaenda wenyewe. Ametudanganya kwamba anakuja na hakutokea. Rozi, kwa kweli mdogo wangu mimi nimejisikia vibaya sana. Unajua tatizo lako ni nini dada? Wewe unapenda kubeba matatizo ya mama. Sisi tulienda. Sasa kwa nini tujisikie vibaya? Hiyo ni changamoto ya mama pekee na uchawi wake. Yaani mimi nimekuja kuona kabisa mama ni mchawi, tena mchawi. Haiwezekani mtu ambaye anapenda ugomvi kila wakati. Yaani yeye ni mtu gani asiyependa amani? Dada, sisi tulicheza kama sisi na tulicheza pati yetu. Huyo mama hata kama hakwenda ni ujinga wake mwenyewe. Huna haja kujibebesha maujinga ya mama.
Rozi, wewe unajua kabisa huu ndo ulikuwa wakati sahihi wa mama kwenda kuomba msamaha, kwenda kurekebisha yale uchafu yake yote aliwahi kufanya. Akasimama pale na kuongea na ile familia, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni familia moja, na ukiangalia anayeweza kutusaidia ni mjomba, bado anatusaidia, na ndio maana tunapata hata chakula cha kuweza kula. Lakini mama haelewi hilo. Yaani mama ya kila kitu kwake ni vita. Yaani ukimwangalia hivi unaona kabisa mtu amejawa na chuki kupita maelezo.
Dada, hakuna haja ya kuwaza hayo yote. Unawaza hayo yote ya nini? Nimeshakwambia hiyo ni tabia ya nani? Ya mama. Hatuwezi kuibadilisha hata tufanyeje. Yaani tunachoweza kukifanya ni kuweza kumwombea tu au machuki aliyokuwa nayo aweze kuacha, kwa sababu hayatamfikisha mahali popote. Yaani ukimwangalia mama yetu, kilomita zimesoma, mwendo ameumaliza. Sasa badala apatane na wale wa muhimu kwake, yeye anaendelea kuendeleza mahasira. Hata huyo mama kubwa mwenyewe ni majanga. Dada, kwa kweli dada, mimi sielewi kabisa. Unajua, nimekuita hapa kwa sababu nataka tuzungumze. Huyu mume wako Daudi ni kama vile ananitafuta ubaya. Amekuja hapa dukani na kuanza kunitukana bila sababu. Yaani Daudi
Hataki kuniona kabisa nikiwa na amani. Mara anifate aniambie kwamba atanifukuza kazi. Mara anifate aniambie kwamba niliharibu mahusiano yake. Wakati ni yeye mwenyewe alikuwa ananilaghai hapa na pale. Naomba uongee naye. Yaani unataka kuniambia kwamba Daudi ameanza kuleta upuuzi wake? Amerejea tena kufanya ujinga wake? Wema, sasa hivi nitataka unisaidie kitu kimoja. Akiwa anakuja hapa dukani, uniandikie message ili niweze kuja na kumkuta hapa. Niangalie sura yake. Kwa sababu biashara yangu mimi haihusiani kabisa na Daudi. Inabidi ajiheshimu. Sio anakuja katika biashara yangu kufanya upuuzi. Angekusubiri utoke kazini. Dada, ndo hivyo. Yaani ananisumbua sana. Alafu ananitishia pia amani. Mimi sitaki kabisa hiyo tabia yake. Na ndio maana nimeamua kukuambia. Dada, ilikuwa imebaki kidogo tu yani mimi nianze kuhama huu mji. Sasa hivi anataka kuniletea tena mambo ya ujinga. Sitaki kabisa. Nitalifanya hilo. Na akija tena, nakwambia tena dada, nitakwambia. Na wala sitokuficha kitu chochote. Asije kaleta mchezo hapa. Utakuwa umefanya vyema mdogo wangu. Nipigie simu moja kwa moja ama niandikie ujumbe. Kwa sababu Daudi ni kama ananichezea. Ni kama ananifanya mimi kama mtoto mdogo. Kwenye biashara yangu anataka kuleta upuuzi. Huyu Daudi sijui ana matatizo gani, na hakuna mtu yeyote atakaye kufukuza kazi. Mimi ndo niliye kuajiri na mimi ndo nitakaye kuondoa hapa kazini iwapo sitopendezwa na wewe, na sio mtu mwingine yeyote. Hata bwanangu Daudi hawezi kufanya chochote. Mama, yani kama ulivyosema, Adela ni mtu mbaya sana. Unajua Adela yani ni mlaghai, ni mbinafsi. Ameona kwamba Zubeda anaweza kutusaidia na kutupatia pesa ya mtaji, tukaweza kupata chakula na hatutomsumbua. Akaliona hilo kwake litakuwa kama vile ni swala ambalo haliwezekani. Unajua Adela hapendi mtu yoyote apate pesa kumliko yeye katika hii familia. Unaamini kwamba ameenda kuongea na Zubeda eti ampatie mtaji? Huo mtaji yeye afanye biashara, kwa sababu yeye anaweza kufanya biashara yoyote.
Huyu Adela, yani sijui ana tabia gani. Ni mtoto wangu, lakini wakati mwingine huwa namfikiria, sijui ni mbinafsi. Anawezaje kutoka hapa na kwenda kumfata Zubeda kumweleza hayo maneno, wakati huyo Zubeda nikiwa namleta hapa nyumbani aliniambia nini? Kwamba hataki wategemezi. Sasa hivi amesikia Zubeda ana uwezo wa kuweza kusaidia mtu, ndio anamfata. Sidhani kama Zubeda hata hivyo ni mjinga, hawezi kumwamini Adela hata kidogo, na hakumuona Adela siku ya kwanza alipokuja.
Yaani kama ulikuwa kichwani kwa huyo msichana Zubeda, anaonekana ana akili timamu na sio kama Paula anaweza kulangaika muda wowote. Anaonekana alimtolea nje Adela, na Adela alirudi kwa hasira, akawa anatupa maneno huku na kule. Nilimuuliza, ina maana mama yako atakaposaidiwa, si ndo wewe umepata msaada? Kwa sababu hautosumbuka tena na mama. Akaanza oh, hey, hey, hey. Yaani Adela ni mdogo wangu, lakini nimemvulia kofia.
Nimekuwa nikikwambia hii kitu kwa muda mrefu. Adela ni mwanangu, sio kwamba namsingizia ama namsemea vibaya, lakini hivyo ndivyo alivyo. Hakuna mtu yoyote ambaye anamjali. Adela anapenda uendelee kuoa omba omba. Na ngoja nikipata hiyo pesa, hatopata hata senti 5. Nitafanya biashara Linda hapa tuweze kupata chakula. Haya mambo ya kuanza kuomba huku na kule kila wakati kwangu mimi hayatakuwepo. Adela ananyanyasa mpaka mama yake mzazi. Wewe uliwahi kuona wapi?
Zuena, Zuena, Zuena. Heti wewe lini utaenda kwa bwana wako? Unaona mwenzako yani amekibeba katoto kadogo, mlezi wa wana. Nikipita huko naitwa babu mlezi wa wana. Eh? Yani Farida ukimwambia kitu chochote hawezi kukuelewa, na kale katoto aliko nacho. Katoto kenyewe kamekaa kama katapeli. Katoto kanavaa macheni utasema mbwa ambaye anafugwa hataki kuachiwa. Sasa hako ni kajitu gani? Hebu niambie, manake wewe ndo huwa unanitoa kimasomaso. Hujapata mwanaume ambaye anataka kukuoa.
Ha? Mjomba, shughuli kwako imekuwa ngumu eh? Umeamua kugeuzia kibao kwa upande wangu, si ndivyo? Ah, mjomba wewe.
Muache mwenzako Farida pale anaenjoy. Kwani we mjomba kuwafatisha unawafatisha kitu gani? Mbona kila wakati unapenda kugombana na Farida? Ni nini haswa lakini mjomba? Kwa nini hivyo? Unajua sio vizuri kabisa. Kila wakati mlezi wa wana, mlezi wa wana. Yeye ndo kaamua kuwalea. Sasa we shida yako ni nini? Mimi bwana sina na siolewi leo wala kesho.
Hivi wewe Zuena, uko tayari ndugu yako yule apotee? Wewe umeona sasa hivi sukari anabeba, anapeleka kwa kale ka tube light. Anabeba, anapeleka kwa kale katoto. Hata fikiri, yaani ni katoto, katoto, katoto. Sijui kale katoto mganga wake ni upi. Kwa sababu haiwezekani mtu mzima, yaani ukimwangalia Zubeda hivi, alitakiwa awe amepata mtu ambaye ni mkomavu ili waweze kusumbuana hapa na pale. Lakini ameenda kubeba kale katoto. Wewe unafikiria nini?
Nifikirie nini mjomba? Si ndo mtu aliyempenda? Ama mjomba jamani, hebu waache watu waenjoy maisha yao. Mjomba wewe wakati wako umepita. Na mjomba, kama unafikiri kwamba utakuwa unakusanya mahari asubuhi saa 6 na jioni, mjomba hiyo nafasi iliisha. Kama zile pesa kuzifanyia kitu cha maana mjomba, hutaka upate pesa nyingine na ufanye kitu cha maana. Nikwambie tu ukweli mjomba, inabidi ujipange. Tena ujipange kweli kweli. Na wewe na Zubeda msipoangalia, mtakuwa mnabishana hapa kila wakati.
Mrembo, rangi ya chokoleti, rangi inaniumiza mafuvu. Wacha nikwambie mrembo, yaani unazeeka na utamu wako. Mrembo, nipe nafasi basi, hebu niangalie mafuvu. Kijana mtanashati, mpaka umri huu jamani, napigwa na baridi. Nisaidie mwenzio, mimi nakuelewa kinoma.
La haula jamani, la haula. Shindwa pepo mchafu. Hivi wewe mwizi wa kuku, nimekwambiaje wewe lakini? Tokea siku ya kwanza unavyokuja kunifuata nilikwambia mimi sikutaki. Mwizi wa kuku vipi jamani? Mbona kunitia jamani dosari? Eh? Kweli jamani mimi nina nyota ya ajabu. Mara nimependwa na bwana ambaye sijui anipendi, sijui kitu gani. Sijui yule bwana alikuwa tatanishi, sijui mganga wa kienyeji, sijui nini katumwa. Sasa hivi na mlevi, mwizi wa kuku, sijui nini. Ndio ilo koti la kuwakawaka umekuja kunitishia nalo.
Ah, mrembo, unajua unapoteza bahati. Ili koti sio la kuwakawaka, ili koti unajua limetoka Madenmark huko, nikaletewa. Nikasema, ah, kwa nini nisipige jambo? Nikapiga msweyo, nikapendeza vizuri, nikaja kukufuata mtoto. Mimi nina nyumba kubwa na ni ya kwangu, nyumba ya urithi. Twende basi tukaishi wawili mtoto.
Ah, mwizi wa kuku tafadhali. Hebu niache bwana. Wacha kunifanya kama vile mtu ambaye unajielewa sana. Huna chochote unachokielewa wewe mwizi wa kuku. Kama umekuja hapa kuangalia vitu vya kuiba jamani, sufuria leo hazipo. Maanake sufuria zetu zinapotea kama kitu gani? Hata kama tunazinunua bei rahisi, lakini ndo za kwetu. Umenisikia vizuri wewe? Na leo nikisikia kitu kimeibiwa na huu mkoti wako utasema kibanda cha Christmas. Usije hapa. Shindwa kabisa, tena unikome.
Lakini umepoteza bahati ujue. Bahati ile inajiondokea.